Wakristo watakaokubali wakasilimu waende kwao wakaswali msikitini, na sisi tupige gombo. Haleluya.
Amen.
Tupige injili. Yesu ndiye njia, ndiye kweli, ndiye uzima. Waislamu wakisikia hivyo wakiokoka, sisi tunawabatiza.
Amen.
Haleluya. Tunawafanya kuwa wainjilisti, wawahubirie wengine.
Amen.
Lakini habari za sijui hawa wanapata haki zaidi, hawa hawapata haki, au kwa sababu ni Wakristo, kwa sababu ni Waislamu, hilo swala tusiliendekeze hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Na ukiona mwenzako anataka kuendekeza hilo swala, mwambie unacheza na moto. Hicho unachocheza nacho hukijui. Ni kitu ambacho hakuna mtu wa kukizima kwenye hii dunia. Hakuna mtu, kwa sababu ndani ya majeshi kuna Wakristo, kuna Waislamu. Kwa hiyo ukisema jeshi litakuja litatuliza, ndani ya jeshi kuna Wakristo, kuna Waislamu. Kabla hawajaja kuwatuliza ninyi, wao wenyewe mitutu inageukiana. Halo? Ndani ya polisi kuna Wakristo, kuna Waislamu. Kabla polisi haijaja kutuliza, wanaangaliana kwanza. Wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Ah, unaonea Waislamu wenzangu. Ah, unaonea Wakristo wenzangu. Ah, wewe nini nini? Wanauana. Hakuna mtu wa kutuliza hiyo kitu. Na ndiyo maana hatuwezi kumchekea mtu yeyote anayepanda hiyo mbegu. Hakuna. Hakuna.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Taifa hili ni taifa lililojengwa kwenye misingi ya umoja. Halo?
Amen.
Kuvumiliana kidini. Tutofautiane kidini lakini tuvumiliane. Tutofautiane kisiasa lakini tuvumiliane.
Amen.
Halo?
Amen.
Hatupaswi kuchinjana kwa sababu hawa ni Chadema, hawa ni CCM. Hapana. Hatupaswi kuchinjana kwa sababu hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu. Hapana. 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 Kama ni watu wanaandamana dhidi ya serikali, waandamane dhidi ya serikali. Halo?
Amen.
Mtu usiandamane kumuua CCM aliyekupa chumvi jana. Halo?
Amen.
Nili CCM lakini nilikupa nauli ulipokuwa umekwama kwenda shule. Si ndio? Nili Chadema lakini nilikusaidia ulipokosa matibabu hospitalini. Ni Muislamu. Kwetu sisi Waislamu ni wapagani, ni wasioamini. Kwao sisi ni makafiri. Kwa Waislamu sisi ni makafiri. Lakini nikwambie kitu. Linapokuja swala la utaifa, swala la jamii kwa pamoja, Muislamu akifa, Wakristo tunakwenda kuzika. Mkristo akifa, Waislamu wanakuja kuzika. Halo? Nikiwa na sherehe naozesha binti yangu, Waislamu wanakuja kwenye harusi. Akiwa na harusi yake, sisi Wakristo tunakwenda kwenye harusi yake. Halo? Nikikosa chakula, Waislamu wanaweza kunitunza nikala chakula nikashiba. Likija swala la imani, hakuna shida, hata tugawanyike, tuwe na tofauti, hatuwezi kukubaliana. Wale wanasema Isa bin Maryam, sisi tunasema Yesu mwana wa Daudi.
Amen.
Halo?
Amen.
Hatuwezi kukubaliana hapo. Wale wanasema Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunasema Yesu Kristo mwana wa Mungu na Mungu pekee Yehova aliyemtuma.
Amen.
Hatuwezi kukubaliana hapo. Tofauti zitabaki hapo, tutahubiriana. Tukishindwa kuelewana tutakuwa tutalala. Kesho tutaendelea tena. Na mpaka Yesu atakuja tunahubiriana hivyo hivyo, wala hakuna shida. Lakini swala la kugawanyika kijamii kwa sababu ya misingi ya kidini tulikatae.
Amen.
Tulikatae.
Amen.
Kama inabidi tuuawe au tufe kwa sababu hiyo, basi tuko tayari kufa kwa sababu hiyo, kwa sababu hakutakuwa na taifa tena.
Amen.
Yaani tukiipanda hii mbegu tukaanza kusema ingia kwenye huo mtego, watu wa Mungu tumekwisha.
Amen.
Kwa sababu wanakufa Waislamu, wanakufa Wakristo, si ndio?
Amina.
Ndio ukweli huo. Mtu anataka kupandia hiyo mbegu, usikubali.
Amen.
Kama rais ana mapungufu yake ni ya kwake mwenyewe.
Amina.
Kama wasaidizi wake wana mapungufu yao ni ya kwao wenyewe. Lakini sio kwa sababu ya dini zao. Hapana. Wako Waislamu wazuri, wako Waislamu wapenda haki, wako Waislamu wazuri sana, wapenda haki, wapenda amani, wako.
Amen. Amen.
Wako wengine ndo hao wachokozi. Taifa letu haliwezi kugawanyika kwa misingi ya kidini kamwe, na hatutaruhusu hilo.
Amen.
Halo?
Amina.
Mtu yeyote ambaye anataka kutugawa kwa misingi ya kidini, huyo afe mwenyewe.
Amen.
Tunamtumia stroke huko huko kitandani aliko, imkute huko huko kabla hajaamka kuchukua upanga kwenda kuchinja ndugu zake waliomsaidia, aliyosoma nao. Kabla hajainuka kwenda kuchinja ndugu zake, ule upanga umchinje yeye kwanza.
Amen.
Kama ni Mkristo anataka kwenda kuchinja ndugu zake Waislamu, ule upanga umchinje yeye kwanza.
Amen. Amen.
Hatutakubali. Sisi ni Watanzania, ni basi.
Amen. Amen.
Halo?